Asubuhi hii tunaambiwa kundi la Hamasi limeikosoa Israeli kuhusu uwepo wake wa kijeshi mpakani. Afisa wa Hamasi amemshutumu waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kukataa makubaliano ya mwisho ya kufikia mapatano ya kusitisha vita Gaza, ambako uwepo wa vikosi vya Israeli kwenye mpaka wa Misri umesalia kuwa ni vikwazo vikuu. Timu ya Israeli ilikuwa mjini Cairo kujadili kuendeleza makubaliano ya kuachiliwa mateka. Msemaji wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu, Omer Dotiz, aliambia AFP siku ya jana, lakini wawakilishi wa Hamasi hawakushiriki na afisa kutoka katika vuguvugu la Kiislamu Hossam Baglani aliambia AFP siku ya Ijumaa kwamba msisitizo wa Netanyahu kwamba wanajeshi watabaki kwenye ukanda wa mpaka wa Philadelphia ambao unaonyesha kukataa kwake kufikia makubaliano ya mwisho. Misri pamoja na wapatanishi wenzake Qatar pamoja na Marekani zimejaribu kwa miezi kadhaa kufikia mpango wa kumaliza vita zaidi ya miezi 10 pamoja na vuguvugu la Hamas katika ukanda wa Gaza. Mwanadiplomasia wa juu kabisa wa Marekani Antony Blinken alizuru katika kanda ya Mashariki ya Kati wiki hii kusisitiza umuhimu wa kufikia makubaliano ya haraka. Mashuhuda wameripoti siku ya jana Ijumaa kuwepo kwa mapambano makali katika upande wa kaskazini katika ukanda huo, mashambulizi makali katikati na mashambulizi ya vifaru katika mji wa Rafah. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umesema kwamba maelfu ya raia wamelazimika kuhama tena wiki hii kutoka katika eneo la Deir Balani na mji wa kusini mwa Khan Yunis baada ya jeshi la Israeli kutoa maagizo kwao wahame ambayo yanatangulia operesheni za kijeshi. UN imesema kwamba vita hivyo vimewahamisha takribani asilimia 90 ya wakazi wa Gaza, na hali hii imekuwa ikijirudia mara kadhaa na kuacha wakiwa hawana pa kujihifadhi, wanasema maji salama pamoja na mahitaji mengine, huku magonjwa yakisambaa kila sehemu. Mratibu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya maeneo ya Palestina amesema siku ya Alhamisi kwamba raia wamechoka na kuogopeshwa, wakikimbia kutoka katika eneo moja lililoharibiwa kwenda jingine, wakiwa hakuna dalili yoyote ya kukoma kwa hali hii, na kuongeza kuwa hii haiwezi kuendelea. Jeshi la Israeli siku ya Ijumaa limesema kuwa katika siku iliyopita wanajeshi wamewaangamiza makumi ya wanamgambo karibu na Khan Yunis pamoja na bahari katika ukanda huo wa Gaza. Mwezi wa Aprili jeshi liliwaondoa wanajeshi kutoka Khan Yunis baada ya miezi kadhaa ya mapigano mabaya, lakini wamejikuta wakilazimika kuanza tena operesheni huko na kuachia raia wakihisi hawana pa kukimbilia, hakuna namna ya kuishi, alisema Kaimani Abdelmani. China imeitolea wito Israeli kusitisha mara moja operesheni zake za kijeshi kule Gaza na kuahidi uungwaji mkono wake katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kuchukua hatua ambazo zinahitajika kufanikisha mpango wa kusitisha vita. Balozi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa ametoa taarifa kwenye mkutano wa Baraza la Usalama kuhusu Mashariki ya Kati pamoja na mzozo wa Israeli pamoja na Palestina, akisema kwamba imepita zaidi ya miezi miwili tangu kupitishwa kwa azimio katika Baraza la Usalama nambari 273, lakini operesheni za jeshi la Israeli zinaendelea na kusababisha upotevu mkubwa wa maisha ya watu kila siku. China pia imeitaka Israeli kusitisha mara moja operesheni zote za kijeshi pale Gaza, kusitisha vitendo vyovyote vinavyoweza kuchochea hali ya mambo katika eneo hilo na kuacha mara moja kuweka vizuizi vya kusitisha vita. Tunazitaka nchi zenye ushawishi mkubwa kuchukua misimamo ya dhati, mtazamo wa haki na kuwajibika kuilazimisha Israeli kusitisha operesheni zake za kijeshi pamoja na mauaji ya raia haraka iwezekanavyo. Kiongozi huyo amekariri kuwa usalama endelevu unaweza kupatikana tu kwa kushikilia kanuni ya usalama wa pamoja na kwamba amani ya kikanda inapaswa kujenga kupitia ushirikiano wenye kuwajibika kwa pande zote zinazohusika. Aliongeza kuwa kupatikana kwa uhuru wa taifa la Palestina pamoja na utekelezaji wa masuluhisho ya mataifa mawili ndio njia pekee ya kisiasa kuelekea katika utanuzi wa mzozo huo.
Na mpenzi mtazamaji, tutoke katika taarifa hiyo moja kwa moja twende tukaangalie taarifa ambayo inaendelea pale nchini Ukraine, ambapo tunaambiwa kwamba Modi amemrai Zelensky kukaa mezani kumaliza vita pamoja na Urusi. Waziri Mkuu wa India Modi ameitembelea Ukraine na amemtolea wito kiongozi wa nchi hiyo Zelensky kufanya mazungumzo na Urusi kwa dhamira ya kumaliza vita ndani ya ardhi ya Ukraine. Modi ambaye aliwasili mjini Kiev siku ya jana kisha kufanya mazungumzo na Zelensky amesema kwamba ametembelea Ukraine akiwa amebeba ujumbe wa amani na amezirai pande zote mbili kwa maana ya Ukraine pamoja na Urusi kutumia meza ya mazungumzo kutafuta suluhu. Akizungumza kwenye kikao cha pamoja na Zelensky akiwa amezungukwa na maafisa wa nchi zao, Modi amesema njia ya kumaliza vita ni kupitia mashauriano ya mezani pamoja na diplomasia. Amesema India iko tayari kuchukua jukumu la upatanishi utakaosaidia kupatikana amani. Modi ambaye ni kiongozi wa kwanza wa India kuitembelea Ukraine tangu nchi hiyo ilipojitangazia uhuru kutoka dola ya Kisovieti, amesema ikiwa Kiev pamoja na Moscow zitaona anatosha kuwa daraja la upatanishi, yuko tayari kutimiza wajibu huo kwa roho nyeupe kabisa ya kirafiki. Amemwelezea pia Zelensky kwamba India itaendelea kutoa msaada wowote wa kiutu unaohitajika wakati huu wa vita na hicho kitabaki kipaumbele katika serikali yake. Wakati huo wa mzozo, mahitaji mengi yanaweza kujitokeza na India imejaribu kuisaidia ikiweka mbele mtazamo wa kiutu, na ninakuhakikishia kwamba msaada wowote unahitajika kwa misingi wa kiutu, India itakuwa nanyi na itapambana kuwaunga mkono, alisema waziri mkuu huyo. Mwito wa Modi kuhusu kutumia njia ya mazungumzo kumaliza vita haukutolewa majibu na Zelensky kwa sababu kiongozi huyo mwenyeji alizungumza mwanzo kabla ya kukaribisha mgeni wake. Lakini kwenye hotuba yake, mbali na kumshukuru Modi kwa kuizuia Ukraini, Zelensky alitetea msimamo wa nchi yake na kutaka amani chini ya misingi ya haki. Suala la kumaliza vita na kupatikana kwa amani ya haki ni kipaumbele kwa Ukraine. Sisi tulifanya mkutano wetu wa kwanza wa kusaka amani na ningependa kuishukuru India kwa kuhudhuria. Tunatarajia India itaunga mkono azimio la mkutano ule, alisema kiongozi huyo. Na WHO imesema kwamba ni ruksa kwa washirika wetu kuanza kununua chanjo za Mpox. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba washirika wake wanaweza kuanza kununua chanjo za Mpox hata kabla ya kuidhinishwa kwa shirika hilo la Umoja wa Mataifa. WHO inachukua hatua hii katika juhudi za kutoa chanjo haraka katika bara la Afrika wakati ambapo maambukizi ya virusi vya Mpox yanazidi. Kwa kawaida asasi kama vile Gavi pamoja na UNICEF zinazozisaidia nchi za vipato vya chini kununua dawa zinaruhusiwa tu kununua chanjo baada ya kuidhinishwa, lakini kanuni zimebadilishwa ili kuanzisha mazungumzo juu ya upatikanaji wa chanjo hizo. Chanjo za aina mbili kutoka Denmark pamoja na Japani zimechapishwa na wakaguzi. Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa cha CDC kimesema baadhi ya chanjo za Mpox zilizotolewa kwa msaada zinatarajiwa kuwasili katika bara la Afrika wiki ijayo.